Kambi ya Sasanda, nashukuru kwa sababu hilo kambi mimi nalifahamu, pengine nieleze historia kidogo. Hilo kambi limeanzishwa mwaka 1970 na kitu hivi, baada mwenye kambi yule alikuwepo setra moja alikuwa anaitwa Newton. Kwa hiyo baada ya Newton kufa, alikuwepo mkuu wa mkoa mmoja alikuwa anaitwa Kingunge Ngomale Mwiru. Alipokuwa amefanya survey yake akaona hii ni sehemu sahihi ambayo wanafunzi waliomaliza darasa la saba wangefika hapa kujifunza ABC za kilimo, mifugo, fugaji, mambo ya huduma za kwanza, na hilo lilifanyika kwamba liliitwa kambi la vijana la mkoa wa Mbeya. Ina maana wahudhuriaji walikuwa wanatoka wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo limekwenda limekwenda limekwenda. Of course Mbeya, mkoa wa Mbeya ulikuwa unahudumia ili kambi kwa maana ya kutumia fungu lake wanaita RDF, nani, Regional Development Fund, ndio ilikuwa na fund hapa kwa kuendesha hiyo miradi. Kwa kweli kambi lilikuwa katika kiwango kizuri mno wakati huo. Limekwenda limekwenda, walikuwa wanazalisha mahindi, kahawa na kadhalika na kadhalika. Kulikuwepo na poultry keeping ilikuwa inafanyika pale, mambo ya bustani na kila kitu. Lakini baada ya muda mwaka 1900 kitu kama 88 hivi, 88, mkoa ukawa umeshindwa kuliendesha ile kambi. Kwa hiyo kukawa na kitu kama joint agreement kati ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana na kambi lenyewe kwamba sasa kambi kama mkoa umeshindwa kuliendesha liende wapi? Kwa hiyo ina maana wizara ikalichukua hilo kambi kwa madhumuni yale yale kwamba vijana waje wapate mafunzo, baada ya kutoka hapo warudi zao kwenda kuendesha hayo mafunzo katika ufanisi. Lakini hayo hajafanyika. Na tunasema hivi, tulitarajia sana kambi hili lingekuwa ni nafasi nzuri kwa vijana ambao wanalizunguka ili kambi kupata hiyo elimu. Lakini utapataje elimu? Miundombinu ya kambi ndio hivyo mnavyoliona. Imekuwa hivyo, tumelalamikia kwamba pengine ingefika wakati serikali ilione upya kwamba ni eneo kubwa, kama sikosei, lina ukubwa kiasi cha ekari 716. Umekwenda mpaka Masangula kule. Sasa tukaona pengine kwa maana ya matumizi halitumiki sawa sawa kama ipasavyo. Tulilalamika kwa wabunge kwamba ili mngetizama upya ili kambi ili pengine itizamwe nini ifanyike hapa, kwa maana kwa kusudi iliyokusudiwa bado hajakidhi. Tulitarajia siku za mwanzo kwamba basi pengine tungeweka secondary school pale, lakini tukasema secondary school pengine ingekuwa sivyo, basi chochote kile ambacho kitakidhi mahitaji ya wakaji wa Nyimbili na Tanzania kwa ujumla wake, kwa sababu hilo ni kambi linaendesha semina lilikuwa linaendeshwa kitaifa, walikuwa wanakuja wanahudhuria. Kwa kumbukumbu zangu miaka ya nyuma walikuja hata wanafunzi toka Marekani, kuna chuo fulani wanaita Georgetown College, walikuja hapa likaa kama mwezi wanajifunza, tunachuma kahawa nao, tumekwenda. Lilikuwa katika hali nzuri wakati mkoa unaliendesha, lakini kinyume chake ambayo wizara tulitegemea ndio itakwenda mbele zaidi kuliko ilivyo kwa mkoa, ndio hivyo liko stagnant mpaka sasa hivi halifanyi kazi. Nikikwambia kwamba ni kitu fana ni kwamba kuna sasa hivi kuna mtumishi mmoja mkuu wa kituo na mlinzi mmoja. Kwa hiyo kambi eneo ni kubwa, lakini matumizi yake hajafikia kiwango ambacho pengine wananchi walitarajia. Na wenye kambi kwa ujumla, pamoja na kwamba ni wenye kambi ni hawa wanalizunguka kambi, kwa hiyo tulitegemea wangepata elimu wakatumia kwa shughuli zao. Ndio hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba moja, walete hapa umeme. Inawezekana hata miundombinu hizo pengine inaathiri. Wangeleta umeme upite wakasupply hata kwa wananchi ambao wako karibu nao. Kwa hiyo nafikiri ni kero moja hiyo kubwa. Kama concept yetu ilikuwa kuwavuta vijana kwamba wapige hatua, nafikiri watanufaika. Watanufaika. Sasa hivi hawanufaiki. Tunao vijana, kwa hiyo wana camping za muda mfupi sana, wanakuja wa scouting, wanafanya makambi hapa, wanaondoka. Lakini hizi shughuli za muda mrefu hazipo hapa. Moja, kama tulitegemea kwamba ni senta kubwa, kungekuwepo na miradi mikubwa ambayo pengine hata kutumia kwa mfano mambo ya irrigation wangeweza kufanya hapo kama serikali ingekuwa na nia ya dhati kabisa kumbadilisha vijana.